Ladies and gentlemen, mimi naitwa Ali Kashmiri Pota Kitaa, Mr Information. Karibu sana kwenye Insta Story kuweza kupeana zile story zote ambazo zimechukua nafasi kubwa kupitia platform ya Instagram. Na story ya kwanza leo ya Instagram ambayo imeweza kumake headlines ni story ya kwake Ebitoke. Baada ya kufanya mahojiano na EFM kwenye Uhondo, aliweza kuconfirm kwamba yes, nina mimba ya Yusufu Mlela.
Hivi ninavyokuambia, Ebitoke is pregnant.
Ah, pregnant we.
Ebitoke ni mjamzito serious. Na mimi sikuiongea ile kauli kwa roho mbaya kusema umemharibia maisha mdogo wangu.
Nyinyi Mungu anawaona.
Kwa hapa Ebitoke una ujauzito.
Wa nani? Wa kwake.
Na akasema kwamba siku ambayo ameenda kugombana na Yusufu Mlela hakuenda kugombana kwa ajili ya mapenzi. By the way, alikuwa anapambania Yusufu Mlela ajue kwamba yeye ni mjamzito na ikiwezekana pia atambue pia mtoto wake ambaye yuko naye tumboni sasa hivi anahitajika huduma, you know what I'm saying? So mwisho wa siku akaweza kuliongelea na kuliweka wazi kwamba mimi nina mimba ya Yusufu Mlela. Huyo ni Ebitoke, na alikuwa pia na yule brother wake ambaye Yusufu Mlela anamuita mshika vibegi, stuff like that. So kinachofuata ni nini? Ngoja tusubiri, alafu story more details tutaweza kukufahamisha kupitia hapa hapa platform ya Thinkers TV. Story ya pili leo ambayo imeweza kutrend kupitia platform ya Instagram ni story ya kwake Magix Enga, miongoni mwa maproducer kutokea kule 25 Flow. Baada ya kumfungia Harmonize ile ngoma yake kufungiwa kwenye platform ya YouTube, leo hii amekuja na mpya nyingine tena kusema kwamba anakaandika kwenye platform yake Instagram kama ambavyo unaona hapa, akasema Olamide pia nakupa 1 week, my project file is 2 years old. Your song is 1 years on YouTube. Otherwise you can call and explain it by the end of this week. Akaika hashtag play key Magix Enga on the beat. So amempa wiki moja tu Olamide na hit song yake ile ambayo sasa hivi pia inatimiza mwaka mmoja kwenye platform ya YouTube. Ngoma gani hiyo? Motiba nao chicken. Ama amechukua sample hivi kwa Magix Enga. Kwa hiyo pia amempa 1 week jamaa, na hii post ameiambatisha na beat ambayo ameigonga kama ambavyo unaona hapo and stuff like that kupitia platform ya Instagram. Na story nyingine ambayo pia imeweza ku make headlines kinoma noma ni story ya kwake Roma. Roma ni miongoni mwa wasanii ambao yeye ameweza kutaja wasanii wake, waimbaji wake watano kwa upande wa kike. Akaandika pale my top 5 female artist singer Bongo. Namba ya kwanza akaichukua Bi Kidude ambaye tunafahamu ni marehemu. Namba ya pili akachukua Khadija Kopa, mama yetu huyu. Namba 3 Saida Karoli. Namba 4 ni Luiza Mbutu na namba 5 ni Lady Jaydee kwa upande wake Roma Mkatoliki, you know what I'm saying? So hiyo ni platform ya Instagram imeweza kutrendisha story hizo hapo. Mimi naitwa Ali Kashmiri Pata Kitata. Till next time, big shout out kwa Peters 255.